Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya asubuhi ambao tumekuwa pamoja nawe katika muda huu. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, kama vile tunavyokuwa pamoja nawe katika muda huu kabisa, tukikusalimu mahali pote unapokuwa na kusalimu kabisa muda huu kabisa, nikisema ya kwamba jambo kwako wewe ambao umekuwa katika nchi za Ulaya, Amerika, Asia, Australia, unayekuwa Afrique du Sud, unayekuwa Namibia, unayekuwa Zambia, unayekuwa wapi huko unayekuwa huko ngambo za Eritrea, Unayekuwa kabisa South Sudan, eh? Unayekuwa huko Sudan, hapa ni vizuri kabisa. Unayekuwa Japon, unayekuwa Chine, eh? Watu ambao wanakuwa Japon labda amtusalimie kabisa. Kama kuna mmoja ambaye anakuwa huko Japan kabisa anayua Kiswahili atusalimie kabisa, atusalimie kabisa. Na hapa tutakuwa tumeshukuru sana kuona watu, hata mtu mmoja anayekuwa Japan huko. Ikiwa unakuwa Japan kabisa na unajua Kiswahili, tusalimie. Wenye wanakuwa Burega huko Kamituga, Mwenga, mpaka Shabunda huko kabisa, tunasema kwenu jambo kabisa. Na tukwenda hata mpaka Manyema. Manyema wote ni Warega hawa watu wa Manyema huko, Wote kabisa huko, sote ni wamoja, tukiwa wote kabisa kabila moja, wote Warega kule tumehesabiwa wote kwa baba moja, mama moja, lugha moja. Wamoja wanasema Misaubeni, wengine wanasema Samba, tunasema kabisa Mwaole. Aha, hapa ni kitu moya mzuri sana niko nasema cha kwetu, na hata Mkibembe najua kama ni Misaubeni ama wote ni Samba, sote tunasema lugha karibuni moja huko kabisa. Na huku ngambo za Ngweshe nako tunamwambia mianzi michi mwazusire. Aha, hapa ni kusema ya kwamba na wasalimu jambo, mumelamuka na wazia ni vile. Aha, tunaenda wapi? Huko ngambo za Kalehe kule tunawaambia kabisa mianzi michi. Tukienda ngambo za wapi huko, ngambo za Bunyakiri huko sasa kusalimiana Bunyakiri banasema mukinini siyuwe gisi wanasemaka kusalimiana kule Bunyakiri wanasalimiana kae bwana kabisa wote kabisa tunasema jambo kwenu. Kama vile mnavyoona ni mimi Kolomboka nikikupa moja kwa moja habari zetu katika nasema asubuhi ya asubuhi. Nikwambie tu kama hii ni asubuhi njema kwenu nyote mnaolamka na wote ambao mmekuwa katika mji wa Bukavu, nikiwapatia ongezi na ongera kubwa, nikiwaambia pole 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 sana kwenu nyote, nami pia. Sasa tunaenda kuingilia nini katika asubuhi hii ambayo iliyolala ndani yetu, ni kusema SADC inataka kurudi kwao. Aha, hapa ni ulizo, yani SADC ndio mimi nataka ongelea. SADC ni nini? SADC ni watu gani? Ilikuwa kufanya nini huku kwetu? Yaani SADC ni muungano wa majeshi wa mataifa mbalimbali za Kiafrika, ama muungano wa majeshi za mataifa African. Aha. Na hawa walikuja kabisa ili kwamba waje wakasaidie Kongo kwa mapigano inayokuwa ndani, lakini hasa kurudisha amani hapa nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Njo ilikuwa mission yao kuja huku kwetu ili kwamba wapate kurudisha kumlinda raia na mali yake na kurudisha usalama ambao ulikuwa umepatikana kwetu, usalama mdogo.
Na kurudisha kuwa usalama mkubwa kabisa. Yaani unakumbuka kama hawa wa ndugu walikuja kutusaidia warudishe usalama kwetu na watusaidie kupigana wakati ile inayohitajika kupigana. Lakini ni kitu gani kilichotokea? Kilichotokea walipokuja wakakutana adui anawazidi, na walipokutana adui anawazidi, wakaambia askari wetu ya kwamba hao hawatapigana, maana adui anazidi. Lakini kwanza inabidi wafanye kitu wanaita training, yani majifunzo. Waanze kwanza kujifunza tactic na technique za vita, na wajue map ama wajue kartografi ya mahali ambapo wanakuya kufanyia kazi. Na hapa walibaki kabisa wakifanya training ya porini, wakifanya training ya kupiga risasi, wakifanya training ya kujifunza kartografi huko ngambo za Mutobo. Yani walianza kufanya kabisa training kabisa ya jeshi na kufundisha hata majeshi yetu jinsi gani wanawezaje kupigana na wale ambao ni magaidi wao sasa. Na hapa SADC ilionekana kabisa ikiwa yenye kujifunza kivita kabisa na kujifunza kikweli. Hii kujifunza yao ilikuwa ya mafaa sana zaidi sana. Muna wa majeshi wote wanakuwa na nchi mbalimbali ambao wametokea. Inabidi kabisa kufanya arsenal ni ambayo itakuwa imekuwa na msimamo mmoja, itakuwa na lengo moja na itakuwa na mapigano moja, kufanya arsenal. Na hapa kabisa kulikuwa Watanzania. Watanzania wao walikuwa kabisa katika uwanja wa mapambano wakipambana kwa kupiga artillery ama ya mabombe makubwa makubwa ile kabisa ile. Yani mabombe makubwa makubwa hai, nakwambia ile mabombe makubwa makubwa ile matank ndio walikuwa wamepiga kabisa ile makano. Yani umetia bomb ndani inapiga boom. Ile ndio Watanzania wao kabisa wako nguvu kabisa. Ha, tuliona tunapasha tuseme kila kitu na jinsia yake. Yani Watanzania wako nguvu sana kwa kupiga artillery, yani kupiga ile mafit tank na kupiga ile mabombe ya kano ile kabisa, ambayo ilikuwa na miguu yake hivi, yani ilikuwa na miguu kabambi hivi na kitu kiko kama vile kisahani chini ile, yani unapiga unatia ndani na kabisa inafyatuka. Na wakati inaenda tulikuwa nasikia kunapiga mnyuzi. Yani unaya mnyuzi ilikuwa inapiga mnyuzi, inapiga mnyuzi kabisa, kisha kule mwisho wa mnyuzi inapiga bomb, inapiga bomb. Watu wote wanasikia budongo imetikisika, nyumba zimetikisika. Na sisi hapa Goma kabisa katika nyumba zetu hizi za mbao, na kuambia ilikuwa ni mzaa kidogo kabisa, yani ilikuwa imebomoa. Huyu ni Mtanzania ambaye kabisa alikuwa amefanya hii kitu, na unasikia kabisa sikia kabisa ni shindo ya kitu hii. Lakini kulikuwa wengine wa South African, hawa sasa hawa walikuwa kabisa nguvu mkartografi, yani walikuwa wakipanga mambo. Wanapanga kartografi, wanasema hapa ndio adui iko na sisi ni huku na huku, tutakaa hapa, tutaenda hivi, tutadevie hapa, yani yote hawa wa South African walikuwa kabisa nguvu kwa ile kazi ya kupanga odori ya vita, odori ya vita ile. Yaani leo tunapenda tuwazungumzie SADC. Yani SADC imesemekana kwamba inataka kurudi kwao, lakini zaidi sana wa South African ambao kabisa wao wamezidiwa, wamesema no, acha tufanye changes na turudi kwetu, turudi kwetu.
Watu wa South Africa huko ngambo ya Cape Town. I will say no. Hi. I say now hi to African, South Africans. Huh? Antuka pale nasema ka anglais, na wao wametumia sana lugha ya Kiingereza hawa. Na Tanzania labda ni Kiswahili, Kiingereza vile, sisi na sisi ni Kiswahili, Kifaransa na wengine vile vile. Watu wote wanatumia lugha za kwao wakichanga na lugha za masomo. Labda na huko Afrique du Sud huko ama South Africa wanatumia Kiingereza na Kizulu, lugha za kwao, na sisi tumetumia lugha za kwetu, na hapa ni mzuri sana na nikiwaza kabisa ni vizuri kabisa. Sasa kitu kinachoendeka SADC hawa wa South African, labda hawa wa Wazulu wa South Africa, wao kabisa nakwambia kama wamedai kwamba wanataka kwamba wafanye changes, yani wabadilishe kidogo, na hapa hawa waanze kwanza wakirudi. Sababu gani na gisi gani? Nayo wakati wa vita SADC ilibakia nafasi moja hapa ngawanita Mubambiro Goma, yani walibaki hapa Mubambiro hawakutoka. Mubambiro ni mbele wewe ufike Sake, ukitoka Mugunga unaingia hapa ngambo za Mubambiro, na hapa utapata yani edikota kubwa ya SADC. Na hapa kabisa hawa wa jamaa walibaki hapa wakati ule wa vita, yani walipigana wakazidiwa, walipozidiwa wakabaki hapa bila kutoka, na hadi mpaka hivi tunavyoongea wanakuwa hapa bila wao kutoka. Na hapa kabisa ilikera mioyo ya Wakongomani, ikakera mioyo ya watu wa Afrika wote kuona hawa majeshi wanabaki hapa katikati, yaani ngambo ya Sake huko hawakupata jinsi ya kutembea, na ngambo ya Goma huko hawakupata jinsi ya kutembea, wakabaki hapa kwa kasa, hapa kwa Mubambiro hapa. Sasa inakuwa vema sasa kwao waanze kusema no, hapa kuna SADC yetu, lakini zaidi sana sisi wa Afrika ya Kusini tunataka sasa wale majeshi ambao wanakuwa pale wabadilishwe ama watoshwe. Na wanapotoshwa walikuwa wakitaka kwamba MONUSCO iwasaidie, iwaletee ndege ya aina ya helikopta ama helikopter. Walikuwa wanapenda kwamba iwaletee helikoptere ishuke pale iwatwale iwabebe Kinshasa, Kinshasa bakamate avion baende mpaka Afrique du Sud, lakini havikufaulu. M23 inawaambia sasa, nyinyi kusudi mtoke hapa mpite Rwanda, kama la sivyo hatutaki ndege kushuka hapa ya helikopta ya MONUSCO. Hakuna ndege inapasha kupita juu ya kilindi chetu. Ni hatari ndugu yangu. Hapa sasa inakuwa nguvu wao kutoka hapa, inakuwa nguvu wao kufika Kinshasa. Basi wanasema basi mtupatie baton itufikishe Bukavu, Bukavu tukamate avion twende mpaka Kinshasa. Wao wanasema hapana, bato hakuna, yani port na aeroport zote hapana, mutapita Rwanda. Jamaa wanaangalia kupita Rwanda, aina kabisa, ni mambo ya aibu kupita Rwanda, na hawataki sababu Rwanda, kupita Rwanda ni kuleta wapasha habari wote ile tunasema wanakutia kubambone, Banakamata bapasha habari bote, kamera zote banatia pale. Asa hii ni aibu ya nchi ingine, ni aibu kabisa Kuona wanaweza kamata wapasha habari wanakuya kabisa kuleta habari na kutafuta habari kwa hao wa South Africa kwa wakati ambapo mambo yao yote inafanyika katika siri. Sasa wao wamejikutana kama ni mambo ya aibu sana. Hasa kitu gani kinaleta hii mambo ionekane kama mambo ya aibu? Ndani ya wale wa South Africa ambao walikuja kuleta amani huku kwetu, wadada ambao wanakuwa ndani ya ile kundi ya South Africa wamekuwa wakiwa tayari mimba, tena mimba kubwa inayoonekana. Hii ndio mchangamoto na ndio kitu inatuma nasema acha tuongee juu ya SADC. Hawa wadada wa askari ambao wamekuja kuleta amani katika siku punde hizi ambazo wanakuwa pale Mubambiro, wamebebeshwa mimba wamekuwa tayari mimba, mtoto wa habari akawaki. Sasa hapa tunajiuliza, walikuja kuleta amani ama walikuja kuzaa? One kama hapa inakuwa kama kitu kingine ambayo akiko ndani ya ile mission ambayo walikuwa ndani ama mission walikuwa ndani. Sasa tunajiuliza sasa, SADC imeshtakiwa kwamba wadada ambao karibuni ni wengi, si mmoja, Si mmoja, si wawili, si watatu, zaidi sana wa South African walibebeshwa mimba. Sasa walibebeshwa mimba namna gani ndani ya vita na ndani ya camp? Hii vitu vinachekesha ndugu yangu. Ni namna gani wanaweza wakabebeshwe mimba ndani ya vita, ndani ya kambi? Na tunajiuliza ni kwa sababu hawakukuwa wanatoka pale waji ende kujisaidia pembeni, ama ni kwa sababu wamezoeana ndani ya vita hili ya, yani wala walikuya nayo baadaye sasa wanarudia. Na hiyo kama SADC imeenda karibuni kumaliza mwaka wamekuja. Yaani nataka kuuliza hivi na wewe nipe jibu kwa hii kitu. Hawa watu ambao wamepatisha haya nchi zao wakati ambao wanabeba mimba muvita, Au wa South Africa, wadada wa South Africa labda nio wanasema, lakini wengine inawezekana nao hatujue, zingine mainchi wao wameficha, lakini hao wadada wamekuwa na mimba zaidi. Sasa kwa nini wanataka kuenda na ile mimba? Wasingeliacha kwanza wazae? Lakini hapa mpaka sasa hivi hospitali haijafungua kabisa milango yake vizuri hapa Goma. Na hapa kwa nini hawezi kuwasaidia wawabebe Kinshasa, waanze kwanza wazae, baadaye waende wakiwa na watoto mikononi mwao? Yaani South African inasirika sana, wadepute wa huko South African wanasirika, parlema imesirika, na hapa wamoja wao wameanza kuuliza government ama gouvernement ya South African, wanaanza kuuliza sasa, watu wetu walienda huko kwa ajili wazae ama walienda huko kwa ajili wakufe? Yani shie tu mwa ile vita yote ni shie tu tunapatwa na misiba kwa ajili ya vita ile ambayo imeletwa na wale wa M23. Yaani ni vita ambayo imeletwa na wale wa M23 ambao kabisa ni Rwanda. Na sasa ni shie tu njo maler, eh? Shida imepata kwa nini? Toki tunataka explication. Mutu explique ni juu ya nini shie tu hapa njo kwenye utamu wetu huko sasa. Yaani nikwambie kama walianza kabisa kuuliza. Labda leo hatugusie sana vita vya hapa nyumbani, tunagusia vita vya tumboni, na hapa tunagusia vita vya uzao wa Wasuda African. Na sasa hapa nataka tu nipatie changamoto, hawa wadada walikuya kuzala ama walikuya Fanya kurudisha amani. Eske SADC inatusaidia nini kwa wakati hii ya vita hapa kwetu? Kweli tumeona wamefanya kazi ama tunaona hawafanye kazi? Na hapa hii utupe maono yako ili kwamba.